Watu wengi sana wakipita kwenye changamoto huwa wanajiuliza Mungu yuko wapi, na wengine hudhani kwamba amewaacha. Hiyo ni kwa sababu wanataka kumwona Mungu kwa macho yao ya mwili na nyama, lakini Mungu yupo katika neno lake. Siku yoyote ukipita katika changamoto, mtafute Mungu kwenye neno lake. Ndio maana leo nimekuletea ukiri huu, tukiri kwa pamoja ahadi hii ya Mungu ya kutushindia katika changamoto, especially wewe unayepita katika changamoto ya kupigwa vita. Ni lazima ujue kwamba kwenye maisha haitokuwa smooth, easy and flawless siku zote. Sometimes utapita kwenye changamoto, watu watakuchallenge, watu watakupiga vita, ila tujikumbushe kwa pamoja ahadi hii ya Mungu inayotoka katika kitabu cha Yeremia 1:19. Mungu ametuahidi kutupa ushindi kwa kuwa amesema watapigana na sisi lakini hawatoshinda, kwa kuwa Bwana yuko pamoja na sisi ili kufanya nini? Ili kutuokoa. Turudie ahadi hii kwa pamoja, na jinsi unavyoendelea kuikiri kama nilivyofundisha katika previous video ambazo zimepita, imani itaendelea kujengeka moyoni kwako, na ukishakuwa na imani, neno hili litajiumba na litatokea kwenye maisha yako. Tukiri kwa pamoja kwa nguvu, kwa ushindi na kwa imani. Yeremia 1:19, watapigana na mimi lakini hawatoshinda, kwa sababu Bwana yuko pamoja na mimi ili kuniokoa. Watapigana na mimi lakini hawatoshinda, kwa kuwa Bwana yuko pamoja na mimi ili kuniokoa. Watapigana na mimi lakini hawatoshinda. I am more than a conqueror in the mighty name of Jesus. Hallelujah.